Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI AngellahKairuki ameiongeza siku 5 halmashauri ya wilaya ya Urambo mkoani Tabora iwe imekamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa ambapo inapaswa kukabidhi majengo hayo Disemba 20, 2022. Akizungumza akiwa kwenye ziara ya kukagua ujenzi wa madarasa wilayani Urambo, Kairuki amesema kwamba muda waliouomba wa hadi Disemba 30, 2022 sio rafiki kwa sababu watakuwa wamechelewa zaidi.
Kwa kwenu nyinyi hapa, kwa kuwa pia mko nyuma sana na ukiangalia mmekuwa this genuine zingine ni jamvi pase, tutaenda kwa hivi mlivyoweka. Lakini kwa kusema muongezewe mpaka tarehe 30 Disemba, hiyo hapana. Tuanzie hapo. Changamoto ya maji kweli kulikuwa kuna ukame, lakini tukiendekeza tulikuwa tunajua tuna mbadala gani, nini kifanyike. Kwa mimi nawaongezea siku 5 tu kuanzia tarehe 15 mwisho 20 Disemba. Tuko pamoja?
Sawa sawa waziri.
Tarehe ngapi?
Umepokea waziri.
20 Disemba. Kwa sababu tukisema 30 watu wanaingia wiki ya kwanza, au tutawaambia jamani, unajua kaini nyumbani kwanza kwa sababu kuna ukame na hakuna maji. Tutawaeleza hayo. Watakapokuja kuanza kulalamikia TAMISEMI na serikali yake, mtatoka mseme shida ilikuwa ni maji nyinyi, au na nyinyi mtakuwa wa kwanza kuungana nao kwamba watoto wetu hawana vyumba vya madarasa vya kuingia. Kwa hiyo twende na ngapi? Na 20 Disemba badala ya mnaiomba nyinyi 30 Disemba.
20.
Sasa mkarekebishe mpango kazi wenu uasisi maelekezo hayo. Tufanye kazi usiku na mchana.
Mchana.
Mafundi waongeze timu, nguvu kazi.
Akisoma taarifa mbele ya waziri huyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Urambo, Baraka Kizatim, amesema kwamba kwa sasa kasi ya ujenzi inaendelea vizuri, lakini awali walizorota kutokana na uhaba wa maji.
Ujenzi mpaka sasa uko hatua mbalimbali, lakini niseme wazi Mheshimiwa Waziri, katika wilaya yetu hii tulikumbana na changamoto kubwa sana ya ukame, hali ambayo kwa kweli kwa utaalamu wa ujenzi ilituia ngumu kwenda na ile kasi ambayo serikali walikuwa wametuagiza kufanya, kwa sababu kulikuwa kuna compliance ya standard ya masuala ya ujenzi. Sasa inapofikia hatua ya kumwagilia zege, wataalamu wanasema mpaka maji ya uhakika yawepo. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwamba mvua zimeanza kunyesha, hii ni wiki ya pili sasa, na tumetumia vizuri mvua hizi, tumetoka kwenye hicho kipindi ambacho tulikuwa na ukame. Kwa hali ilivyo sasa, Mheshimiwa Waziri, kati ya vile vyumba 87, vyumba 66 ndio vinamwagiliwa majani kwa maana ya curing. Vyumba 17 katika kata tatu ambazo zilikuwa na ahueni ya maji. Hapa naongelea kata ya Mchikichini, kata ya Kiyungi na kata ya Nsenda, wao wamefika hatua angalau ya kwenye renta, lakini ya kuta, lakini tuna vyumba vinne ambavyo tayari wanafunga renta, jumla vinafika 87. Kwa upande wa matumizi ya fedha tayari tumetumia jumla ya shilingi milioni 891,198,450. Fedha hizi zilikuwa ni kwa ajili ya ununuzi wa vifaa pamoja na shughuli za ulipaji wa mafundi kwa kazi ambazo tayari zimefanyika. Na vifaa vyote Mheshimiwa Waziri tayari vimenunuliwa, viko site, ukiacha hiyo changamoto ya maji ambayo ilikuwa imeikumba wilaya yetu.
Vile vile, Waziri AngellahKairuki amewataka wahandisi pamoja na wakuu wa idara za manunuzi wilayani Urambo kuwa na mikakati madhubuti itakayosaidia kuongeza kasi ya ujenzi ili madarasa yakamilike kwa ubora.
Wahandisi wajipange. Mhandisi wa halmashauri yuko wapi? Ujipange, si ndio? Na ndio maana upo kutoa ushauri wa kitaalamu, kazi zipi zinaweza zikaenda kwa pamoja. Tarehe 20 Disemba tukija kukagua 21 tukute madarasa yamekamilika, lakini kwa ubora. Na ikiwezekana kila baada ya siku 2 au 3 ukaguzi, kabla hujaendelea na hatua nyingine, washauriwe mafundi wetu. Sisi tukawaacha washasuka nondo, washaendelea na hatua za msingi, huko mbele unakuja kushangaa dawa za mchwa hazijapigwa. Unashangaa unakuja kukutana na majengo yana crack, Na mambo mengine. Kwa naomba sana tujipange DC, tujipange kwa upande wa dedi, timu zetu zione kila mtu ana wajibu katika ujenzi huu. Tusimwachie mhandisi peke yake, tusimwachie mwalimu mkuu, tusiachie mtu mmoja, tusiachie kamati za ujenzi.
Happiness Ibrahim, Uyui Media.